Tanzania wameamua watakuwa wanyonge tena.
Kanyaga eh.
Unajua hata mtoto mdogo mwenye hajui kupigana, ukizoea kuchokoza huo mtoto, inafikanga mahali mtoto anakuuma. So Watanzania wamechoka na huo mama, huo shosho, huo mama useless, worthless, huu hujui kuongoza Wanatanzania. Wewe ni muuaji. Uliua John Pombe Magufuli ili uchukue kiti yake kuwe president. Na hiyo ndio kwa maana mimi napinga wanawake kuwa waongozi katika hii dunia, kwa sababu wanawake ni watu wanakontroliwa na feelings. Leo kama amekasirika anaweza haribu kazi, kesho kama ako vizuri kazi inaendelea vizuri.
Hisia, hisia, hisia. Hawezi sikia feelings.
So Samia Suluhu ni mtu anakontroliwa na ma feelings. We mama wewe, soso wewe, enda utafute bwana kutolee kutu. Wachana na Watanzania. Uongozi imekushinda wewe, kazi yako ni kurulu watu na kifua, au rulu watu na ile hekima yenye Mungu alikupatia. Wacha kunyanyasa wanyonge, wacha kunyanyasa walalaoi. Hao watu wamekuwa wakikuvumilia hizo siku zote tangu uwe mwanaume yule marehemu mwenye amekufa John Pombe Magufuli, na sasa umeweka Tundu Lissu kwa jela. Hatutaki hiyo ujinga ikuje hapa Kenya.
Oya, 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 oye, nani? Wapi bwana?
Kasongo, ukijaribu hiyo tabia, unajua tu venye tutakufanyia ile kitu. Hii maneno ya kuweka watu opposition kwa jela na kuua viongozi wenzako, hiyo ujinga ilipitwa na wakati. Kama uko na tamaa ya kuua, enda uchinje kuku uue na ukule. Wacha kuua binadamu mwenzako. Hii ujinga ya viongozi wa East Africa ya kuua watu ovyo ovyo, hiyo ujinga itaisha. Na najua after Tanzania, Uganda pia iko pending pending. Najua pia watasoma hiyo tabia Samia Suluhu na bado wasome tabia Kasongo hapa Kenya. Hao pia very soon watakuwa naandamana juu ya huo Mudavadi. Si Mudavadi, Museveni. Kwa hivyo we mama, toka kwa hiyo uongozi, Tundu Lissu atoke jela, achukue uongozi. Wanatanzania wamekukataa. Unajua wananchi hawakwangi wajinga, wakikataa kiongozi wameshaona ni nini iko ndani yako, wameshaona ile ujinga yenye iko ndani yako, unyama yenye iko ndani yako, unyanyasaji yenye iko ndani yako, na ndio kwa maana wanakukataa.
Nimegonjeka bado sina appetite. Wacha ni recover kwanza.
Wananchi wakikukataa, wewe inafaa uka step down, uachane na uongozi, mwingine akuje achukue. Hapa Kenya, Kasongo, we pia ujipange, anytime ni maandamano time. Tunaendelea kusoma some lessons huko Tanzania. Tumeona watu wametupiga competition kwa maandamano kwa sababu wamechoma mpaka polling station.
Wewe. Order, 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 order.
Na ule jamaa anakuwa amekula nini anafurahi tu 24/7.
Oh,
Ule mloya. Eh.
oh.
We Ruto nini mbaya?
We, madam. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mbona mnacheka? Raila mwenye alikufa, Raila the father, baba ndiye alikufa. Spirit ijakufa. Na Raila the Son ako Bondo anatembea na anaongea. Oh, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mr. Speaker, Orera Ward. Orera Ward ndio wamenipigia simu. Yes, mimi ni Mwesh. Watu wa Orera Ward ndio wamenipigia simu. Hao ndio wamenipigia simu. Kwa hivyo naenda kusimama huko. Oh, mada ya kwanza Mr. Speaker, nimesikia mada yenu hapa, mada ya TZ. Mr. Speaker, mada ya Tanzania hata ifai muongelee hapa, kwa sababu tumekuwa tukilala kwa masikio, na huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho, ametufundisha vizuri sana. Hata sisi pia amepea William Samoei Ruto ujanja. 2027 ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua ndani. Yes. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa. Kwa hivyo wewe tengeneza bunge yako Githurai 45. Mr. Speaker, hapa Kenya huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho. Ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua anashikwa, anawekwa Kombul, jela yenye inapatikana Kisumu County. Mwenye atabaki na William Samoei Ruto kwa debe ni Matiang'i. Na Matiang'i tunajua Wakisii tukiiba kura yao kwa ballot box, hakuna Mkisii atatoka. Wako 200,000, wakitoka wanataka waolewe wote. Kwa hivyo wao watatoka. Kwa hivyo 2027 hata Ruto aliwaambia jana, aliwaambia mimi nilikuwa tu na shida na Raila Amolo Odinga, ndiye angenipea shida, lakini kama Raila yuko hao wengine saa 12 asubuhi nitakuwa nimemalizana naye. Mimi najua William Samoei Ruto hajawahi niangusha. Ikibaki one month to election, mutasikia watu wenye wamesimama hapa Kenya, watu watano si wa Kenya, ni wa Canada, wataanza kusafirishwa kwao. Kwa hivyo 2027 William Samoei Ruto anapita direct. Na mimi naomba William Samoei Ruto baba yetu, juu tumeona ulikuwa unapenda Raila, sisi tuko tu na maombi mbili. Maombi ya kwanza, kama ulikuwa unapenda Raila kweli, tunataka utengeneze noti moja ya 500 na uandike Tinga Agwambo, ikuwe na noti ya 500.
Kwambo, Gwambo.
Sisi Wajaluo tuende tu withdraw pesa yetu yote yenye kwa bank, tuchange 500 500 500. Mimi nikuwe na pesa ya Raila Amolo Odinga yote kwa mfuko yangu. Kwa hivyo hapo ndio tutagundua ya kwamba Ruto alikuwa ametupenda. Kitu ya pili, nani hoya oda kidogo. Kitu ya pili, Mr. Speaker, sisi kama wafuasi wa ODM tunafurahia sana kwa sababu hao watu wa Mount Kenya wamekuwa wakituhangaisha sana. Hao watu walienda wakati Ruto Uhuru Kenyatta aliungana na Raila Odinga. Walienda wakaiba kondoo yote ya Uhuru Kenyatta. Saa hii wanazibeba wanazipeleka kwa Raila Amolo Odinga. Si mnaona venye Mungu anafanya kazi? Kwa hivyo kondoo za Uhuru Kenyatta saa hizi zinaenda Nyanza. Kwa hivyo hiyo ni Mungu. Mimi nawaambia hata 2027 hao watu wanakuanga kama watu. Mkitaka wapige kura vizuri, muungane nyinyi wote hapa, mtusi wa Kikuyu. Mna watusi hapa wanaenda kupiga kura hapo. Umejua Kikuyu kama wako. Ukiwafukuza kwa Ruto wanaenda kwa Matiang'i. Mkiwafukuza kwa Matiang'i wanaenda kwa nani? Kwa Kalonzo.
Natembea.
Tutawafukuza tu hivyo hivyo pole pole mpaka siku moja tustukie wamepigia Oburu Odinga, ndugu ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ikifika 2027 kudili na Wakikuyu ni rahisi. Tunasimamisha tu watu watatu, Natembeya lazima kuwe kwa ballot na Matiang'i lazima kuwe. So ikibaki one month to election, Matiang'i anaenda pale Githurai nini? Pale nini?
Komba.
Pale Gikomba. Anasema mimi ningekuwa tu president, hizi nguo za maiti hazitakuwa zinaingia Kenya. Watatoroka hapo waende kwa nani? Natembeya. Natembeya pia aende Muthurwa. Aseme mimi ningekuwa tu president, hii soko ya Muthurwa napeleka huyo huko nini huko Western. Watatoroka huko waende kwa Oburu Odinga. Kwa hivyo Wakikuyu watu kama watu. Hao watu unawafukuza wakikuja polepole. Na mimi nataka niambie Wakenya kitu moja. Nataka niambie Wakenya kitu moja. Sisi kama Wajaluo, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na tuko nyuma ya Mama Suluhu. Na mimi nataka kusema hivi, Mama Suluhu ashatangazwa. Kitu yenye imebaki tu ni kitu moja. Nimesikia watu 100 washakufa huko Tanzania. Na kwa hao watu 100, watu wengi ni Njoroge, Kamau, Mwangi. Kwani Njoroge pia anazaliwa TZ. Mimi nataka ati Njeri pia amekufa Tanzania. Mimi nataka niambie Suluhu Hassan, ita business community, watu kama sisi, tukuje huko na marungu. Sisi ndio tunajua kudili na Njeri.
Tukuje hapo, nikiona Jerry, tunajua kuwajua na sura. Nikiona tu mtu mwenye kuna koti kubwa inakaa imebeba simiti kilo 50, rungu kwa mwili. Nikiona msichana mwenye kuna mapua mrefu kama mapua ya muhindi, mawe kwa kifua, tunawajua. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, watu wa Mount Kenya wasiende kusumbua watu wa Tanzania. Murudi hapa mpigane na Ruto. Tanzania kuna Ruto. Mulikuwa mnasema ati yo Raila ndiye alikuwa anawazuia kukaa kwa kiti. Ati nyinyi ndio mnajua kuweka president na mnatoa. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, toweni Ruto ni watambue. 2027 mkitoa Ruto, mtajua kwa umbwa ni nje.
Jovi!
2027 wakitoa Ruto, watajua kwa umbwa ni nje. Na sisi kama Wajaluo, si tuko kwa serikali ndani. Ndani. Na mwenye atajaribu kututoa kwa serikali, huyo mtu si Mjaluo, huyo ni Mkanada.
Jovi!
Kwa hivyo sisi tunashukuru William Samoei Ruto sana kwa kazi yenye anafanya. William Samoei Ruto amesema anaenda kututengenezea noti ya Raila Amolo Odinga.
Ogwambo.
Kwa hivyo tuko na noti ya Gwambo by December. Kwa hivyo sisi tuna support William Samoei Ruto 100%. Nimemalizana na hiyo.
Jovi!
Oya, nani?
Jovi!